Mimi naweza nikasema ajira sio mbaya kulingana na mtu ameajiriwa kufanya kitu gani.
Kufanya kitu gani?
Yaani kwa mfano mimi hapa nikienda kuajiriwa kwenye duka, yani unanitesa kwa kweli. Yaani unaniajiri kwenye duka unanitesa. Unaenda kuajiriwa kwenye viwanda unanitesa. Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Hainisaidii kuninoa.
Mm.
Ndio itanisaidia kuwa mvumilivu, lakini itanipotezea muda kwenye kile ambacho nakitaka.
Ndiyo.
Yes. Kwa mimi nashauri mtu kama anataka pia kuajiriwa, basi aajiriwe kwenye kitu ambacho kitamfanya yeye azidi kuwa bora.
Kwenye eneo lake.
Kitampa mwendo, kitampa nafasi ya yeye kuzidi kuimprove.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mimi kwa mfano mimi nimeajiriwa kwenye ualimu.
Mm.
Nafundisha, kadri ninavyozidi kufundisha nagundua haya masomo nilikuwa na ya rekodi au mtu anarekodi hapa. Yote ningeweka YouTube almost yote. You know why?
Mm.
Kwa sababu ninachokifanya kile ambacho kipo ndani and I'm doing is all manners of enjoyment. Na enjoy yani. Na enjoy kufanya vile. Kwa sababu gani? Siteseki. Kwa nitawahi asubuhi, na kikawaida ni kwamba akili zetu zilivyo ni kwamba ukifanya kitu cha mwingine vibaya na cha kwako utafanya vibaya vile vile.
Ndiyo.
Kwa sababu akili inayofanya kazi pale ni moja ile ile.
Mm.
Kama ni akili moja, automatically akili hiyo ndio itaenda kufanya kitu chako kingine kinachofanana na hicho kitu.
Ni ile moja. Ndiyo.